Maafisa wa polisi wa zamani wakiwemo Fredrick Leliman anayeendelea kuzuiliwa rumande kwa mauaji ya wakili Willie Kimani na wenzake wawili huenda wakakabiliwa na mashtaka mapya ya mauaji. Leliman pamoja na aliyekuwa mkuu wa polisi wa Syokimau Stephen Lelei leo wamefikishwa mahakamani mjini Machakos kuhusiana na mauaji hayo ya mwaka 2016 ambapo watu wawili waliuawa. Leliman alihudhuria kikao cha mahakama kupitia mtandao wa Skype kutoka gereza la Kamiti ambako anaendelea kuzuiliwa. Jaji wa mahakama kuu David Kenei ameagiza Lelei aandikishe taarifa na maafisa wa idara ya jinai mjini Machakos na kuzuiliwa kabla ya kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
This matter was for the purpose of taking plea today. The both accused persons are present. The first is here in court physically, while the second is linked via video link. The first accused is reported to have been granted an anticipatory bail on the 13th of May 2020, while the second accused is in remand, prison remand, due to another matter. The matter is fixed for mention on Monday, that is the 8th of June, for plea taking. The second accused will be linked up through video conferencing on that day.